Ndiyo.
Oh, okay. Ulianza kuimba nyimbo za gospel song siku gani?
Nyimbo za gospel nimeanza 2019 nahisi. Sio kwamba kuna mtu alinishawishi. Mimi nilikuwa mwanakwaya tu, lakini nilikuwa na vichanganya sasa hivi ya ile hali ya ujana, kuna vitu unaona wenzio wanafanya na ile movement ambayo tulikuwa nayo kwenye yale maeneo ambayo tulikuwa tunaishi, unakuta wenzio wanafanya kitu kimoja na wewe unataka kama vile kuiga vitu hivi. Huwa sifanyi muziki, siimbagi sababu ya kwamba nije niwe tajiri siku moja, kwamba labda kama Mungu ameniandikia kwa njia hiyo, lakini siimbagi muziki kwa kusema kwamba nije niwe tajiri.
Kuna wasanii wengi hapa duniani wenye wanaimba ma gospel song. Je, wewe ungetamani uwe kama vile nani au unaweza jilinganisha na nani?
Kujilinganisha siwezi kujilinganisha sababu Mungu alivyotuumba, alimuumba kila mwanadamu au kila mtu na nyota yake, kila mtu ameumbwa kivyake, japokuwa tumefanana maumbile, lakini Mungu ana siri alizoweka ndani yetu. Kwa hiyo nikisema niige fulani, nije niwe kama fulani, na Mungu ameniumba kwamba mimi nitakuwa zaidi ya yule, nikianza kutamani kila alichopewa mwenzangu, huenda Mungu atanishusha level.
Nifanye nini Muumba wangu? Unisamehe Yesu wangu.
Mimi mwenye
Na dhambi zangu zikipimwa kwenye mzani, zaweza vunja mzani. Na dhambi zangu zikipimwa kwenye mzani, zaweza vunja mzani.
Hey guys, naamini mko poa, ni Judith Miujiza gisi mnavyojua. Natokea kwenye Miracle 2000 TV. Leo bwana, tumeamua tumuoji kijana mmoja ambaye anaishi Australia. Ni mwimbaji wa gospel song. Guys, msikose kutufuatilia na msikose kulike na kucomment. Chui, acha tufanye nini? Tumuite kusimu tu tusikie maneno mawili matatu kutoka kwake. Tunawapenda sana. Sasa jamani, jinsi tuliwaambia tunataka tumuoji kaka mmoja ambaye anatokea Australia, mwimbaji wa gospel song. Acha nimpigie simu tumusikilize.
Marahaba, mzima?
Mzima, uko sawa?
Niko poa kabisa, labda nyie huko.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu pia.
Asante sana.
Kwa majina naitwa Judith, natokea kwenye Miracle 2000 TV. Ningependa ujitambulishe kwa majina, wafahamu je we ni nani?
Kwa majina naitwa Glory kwa jina la kuzaliwa, lakini kwa majina ya uimbaji naitwa Ami Classic.
Yaani jina la maarufu ni
Ami Classic.
Ami Classic.
Ndio.
Kwa jina la maarufu Ami Classic. Nikuulize je, kwa nini ulipendaga ujiite Ami Classic?
Nilipenda sababu ya mimi ni mwanajeshi ambaye ni mzuri sana.
We ni
Mwanajeshi mzuri.
Nzuri.
mwanajeshi mzuri.
Ndio.
Yaani kivipi? Mwanajeshi wa bunduki, mwanajeshi wa uimbaji, mwanajeshi, nieleweshe hapo.
Ni mwanajeshi ambaye sio wa bunduki, ila ni mwanajeshi wa Mungu.
Wow, I love it.
Ndio.
Napenda hivyo, napenda hivyo. So, Ami Classic.
Ndio.
Ami Classic, je, wewe unaishi wapi?
Mimi naishi Australia.
Okay.
Ndio.
Umefanya muda wapata gani Australia?
Australia sasa hivi na miaka 5 naenda miaka 6.
Wow. Mbele ya ufike Australia ulikuwa unaishi wapi?
Mimi nilikuwa naishi Afrika, Tanzania.
Afrika, Tanzania.
Ndio.
Vizuri. Je, Australia wanakuwa wanasemaga lugha gani?
Sio, wanaongea Kiingereza tu.
Oh, Kiingereza?
Ndio.
Oh, mimi nifikiri wanaongeaga ki French maybe au ki Australia, vitu kama hivyo.
Hamna, wanaongea Kiingereza tu.
Oh, wow. So, Ami,
Ndio,
Nilipata taarifa kwamba we ni mwimbaji wa gospel song, au sio?
ndio, ndio.
Mm. Unaweza ukaniimbia kidogo nisikie nyimbo zako, wimbo wako, kama hutojali lakini.
Haina shida, naweza nikaimba tu. Mpango wa Mungu lazima utimie kwa ajili ya maisha yangu. Mpango wa Mungu lazima utimie kwa ajili ya ndoa yangu. Mpango wa Mungu lazima utimie kwa ajili ya ndoto zangu. Tazama, yeye ni Bwana anayeweza. Tazama, yeye ni Bwana anayeweza. Wanafanya njama wasinione tena, Bwana pigana nao. Wanafanya njama wasinione tena, Bwana shindana nao. Na kama sitoweza na kutegemea wewe Bwana, na kama sitoweza wewe ni nguzo yangu Bwana. Alo, alo, alo Jesus, nataka unisaidie. Alo, alo, alo Papa, nipiganie.
Yeah,
Wow, wow, wow. Vizuri, una sauti. Hiyo ni sauti gani?
Hii ni sauti ya kwanza hii. Ni sauti ya kuongea nayo hiyo.
Nenda kisi umeimba na pale kwa ndoa sasa. Mpango wa Mungu lazima utumie kwa ndoa. Je, uko single ama uko married?
Mimi niko single.
Oh, really?
yeah,
Oh, maybe unaweza kuwa haujaoa una mke nyumbani lakini unaweza kuwa una girlfriend.
Labda hivyo yeye.
wapo.
Oh, yani una mchumba lakini hujaoa.
Ndio,
Oh, ina make sense. Ina make sense. So, nilikuwa nauliza hivi, umefanya muda wapata gani ukiimba?
Na muda mrefu, lakini palitokea changamoto fulani hapa kati wakati niliibiwa YouTube yangu ambayo nilitoka nayo Afrika. Sasa nilishuka sana kimziki, nikawa nimekata tamaa.
Pole pole pole.
yeah,
Pole kabisa. Unasema walikuibaga YouTube channel yako.
ndio,
Waliiba siku gani au mwaka gani?
Ni muda mrefu, lakini unajua ilinikata tamaa na maisha tunayoishi huku Ulaya nayo yakawa kama yamenibana fulani. Yeah.
yeah, like
Pole sana. Je, unafikiria kama ni wakina nani wanaweza kuwa wamekuibia YouTube?
Mtu ambaye aliiba ile YouTube nilimjua sababu ni mtu ambaye alinifungulia YouTube. Unajua nilikuwa na kipaji ya kuimba naimba, lakini sijui mambo ya social media wakati niko Afrika, sijui naweza nikafanya nini au nini. Lakini kuna mtu akaniambia tu naweza nikakufungulia YouTube ukawa naimba muziki afu mimi tulikuwa tunaweka kwenye YouTube. Na ndio YouTube ambayo nilikuwa naitumia sana kipindi hicho. Kipindi cha nyuma yeye. Sasa wakati nilifika huku yeye alikuwa anajua siri ya vile vitu, akajua kwamba hii YouTube inaelekea kufaa ku
Kupata mafanikio.
kupata matunda. Yeah,
nipigia simu akaniambia kuna email itakuja kwenye simu yako. Kuna namba fulani utanipa zile namba. Tuna mambo tunarekebisha huko. Sasa nilivyoenda kufanya vile, kumbe mwenzangu ndo alikuwa ananichezea akili, ikawa imetokea hivyo akachukua ile YouTube sasa, na ndo nilikuwa nimejiandaa kuachia nyimbo yangu moja, sababu before nilikuwa naimba nyimbo za dunia. Yeah, ikabidi sasa najaribu kuingia kwenye YouTube, ananiambia hiyo YouTube, hiyo account sio ya kwako. Kuja kuangalia hivyo watu wakasema no, hiyo YouTube tayari imeshachukuliwa na mtu mwingine. Ikabidi ni atulie kwanza.
Sorry, pole sana kabisa, pole.
Yeah.
yeah,
Jo, inaweza kuwa ni kitu gani ambayo umejifunza kupitia hiyo changamoto yenye ulipataga?
Cha kwanza nijifunza ni kwamba usimwamini sana mtu kwenye njia yote ya mafanikio ambayo unaifanya. Yeah. Kuna mtu anaweza akapenda kupata kupitia wewe, anaweza akaona kilicho ndani yako akapenda kukitumia kwa faida yake peke yake.
Wow, wow, ni vizuri.
ndio,
Unajua kwa Kiingereza wanasemaga we learn through our mistakes.
Tunajifunziaga kupitia makosa yetu na ai, nasikia mbaya hata yani na imagine wameiba Miracle TV.
Ndio, yeah.
Hey! Ah, nitaua mtu. Nitaua mtu.
Ni kawaida.
Hey! Pole, I'm sorry, si seme hivyo nikimaanisha eti labda mfanyizie vibaya, hapana. Mi naamini kwa hii dunia usikate tamaa maisha.
Ndio,
Kama alichukua hivyo, unaweza akafungua ingine.
ndio,
Hata leo unafungua itakuwa ya mzuri zaidi ya ile yenye ulikuwa nayo.
ndio,
Ila pole sana kabisa, pole sana. So kipindi walikuiba YouTube au kucomplain ama waambie wa YouTube wakubwa wakusaidie kuirudisha?
Nijaribu kufuatilia kwa watu ambao wanajua kuchezea hivi vitu vya umeme. Kuna watu walisema haiwezekani sababu ya tayari wewe ndio uliconfirm ile YouTube kwenda kwa ule mtu. Maana alifungua kula afu ikawa anasubiriwa ni password ile atoe ile password yako aweke ya kwake. Sasa tayari wewe umeshafanya vile na haiwezekani tena. Sasa nijaribu kutafuta tafuta na nilikuwa bado niko mgeni hapa Ulaya, ilishindikana. Yeah.
Pole sana.
ndio.
Umefungua nyingine YouTube sasa?
Na ikabidi nifungue nyingine ndio hapo inaitwa Ami Classic.
Ami Classic bado ni mpya, nafanya muda wapata gani?
Sasa hivi na miaka karibu miaka 5 kama 4 kama sijakosea.
Oh, nafikiri na perform vizuri, right?
Yeah, vivyo tu sababu unajua shida ni kwamba moyo ulivunjika sana wakati hilo swala likuja kutokea. Sasa ile juhudi ikawa kama imeshuka yeah. Huwa nafanya sababu ni kiwa ambacho kimewekwa ndani yangu tu, lakini nilikata tamaa sana wakati nilikuwa nimeshaenda mbali sana.
Ah, si unajua siwe ni Mkristo
Ndio.
na Biblia inasema tusikate tamaa maisha.
Kweli.
Kwa nini unakata tamaa sasa?
Ndio maana naendelea, sijakata tamaa, naendelea tu.
Okay. Unajua mi naamini mimi mtu akikata tamaa ni kama ni marehemu, yaani umekufa.
Yeah, nilivunjika moyo.
Yaani kama hujakufa usikate tamaa.
Ndio,
Vizuri viko mbele.
ni kweli.
Ya, vizuri viko mbele. Pasi ni pasi, unajua. Yaani ile akaunti kama haikukuaga yako, ingekuaga yako haingechukuliwaga. But nakwambia kwamba vizuri viko mbele.
Ndio,
Hata ule mali ya wizi haina faida. Si unajua hivyo?
Yeah, nilionana naye wakati nilirudi Afrika, akaniomba msamaha, akaniambia unisamehe. Yeah.
Oh, really?
Ile na nini yeah, ilichukua lakini iliingia matatizo.
Na ukamsamehe?
Alikuwa amechukua kwa ajili ya kuanza kufanya mambo ya movie. Sasa wakawa wanatafuta YouTube ambayo imeshakuwa na maendeleo kidogo. Yeah, sasa yeah.
Monetization, iko na monetize.
Sasa nao walienda kuingia kule wakaanza magombezi tena wakagombana, mambo akawa yameharibika.
Si unaona, as I said, mali ya wizi haina faida.
ni kweli.
Du, pole sana. So, ulisikia ukisema eti ulikuwa naimbaga wimbo wa kidunia.
Ndio.
Uliimba wimbo wa kidunia kwa muda wapata gani?
Sababu mimi nimeanza kuimba nyimbo, nilianza nyimbo za dunia kujibeba kabisa peke yangu. Nilianza 2013. Ndo hapa naanza kujua kwamba sasa hivi naweza nikaingia studio nikaimba. Lakini ile nyingine nilikuwa naimba tu zile kama zile nyimbo za kule kwetu ambazo tulikuwa tunaishi kampo, sijui sikukuu ya mtoto Afrika, sijui sikukuu ya ukimwi, tunaenda kuperform hivyo na hivyo. Yeah. Lakini kabisa ile kusema naingia studio kwenda kuimba, nimeandika nyimbo yangu peke yangu ni 2013.
2013.
Yeah,
Wow. Na hiyo wimbo ya kwanza ulijiandikia ukaenda studio ilikuwa wimbo ya kidunia?
ndio.
Oh, okay. Ulianza kuimba nyimbo za gospel song siku gani?
Nyimbo za gospel nimeanza 2019 nahisi.
19, 18.
18. Mm.
Wow. Kwa nini uliamua kwa kutoka ndani ya nyimbo za dunia ukaenda kwa nyimbo za gospel song? Kwa nini uliamua hivyo?
Cha kwanza mimi nimelelewa kwenye Ukristo, mimi ni Mkristo.
Okay.
Yeah, na kuna vitu mtu anafanya kwa ajili tu ya, unaweza ukawa anafanya vitu sababu unaona fulani anafanya, lakini inapofika umri fulani unaona kwamba ngoja, kwa nini nachanganya hivi vitu viwili na wakati haviendani? Ikabidi niachilie kitu kimoja ili niegamie upande mwingine.
Okay.
Ndio.
Yani maybe kuna mtu alikushawishi akakwambia gospel, I mean nyimbo za dunia huwezi ukatoboa, labda uende kwa gospel song ndo utatoboa.
Hapana.
We peke yako uliamua?
Mimi mwenyewe nilikuwa naimba kwaya. Sasa sio kwamba kuna mtu alinishawishi. Mimi nilikuwa mwenye kwaya tu, lakini nilikuwa na vichanganya sasa hivi ya ile ya hali ya ujana, kuna vitu unaona wenzio wanafanya na ile movement ambayo tulikuwa nayo kwenye yale maeneo ambayo tulikuwa tunaishi, unakuta wenzio wanafanya kitu kimoja na wewe unataka kama vile kuiga vitu hivi, unaenda kwa mkumbo, unaona. Yeah.
Wow. Sasa waga nasikia wanasema eti watu wa gospel song like hawapate hela vizuri, watu wa gospel song hawatoboaki mapema kama vile watu wa nyimbo za dunia.
Ndio.
Wewe haujui hivyo?
Naweza nikasema ni kila mtu na mtazamo wake, na kuna watu hawataki kuonesha mafanikio, ni kama wasanii wa dunia nao pia. Kuna wengine wanaimba na hawafanyi chochote, lakini kuna wengine wanafanya na wanapata. Unaona? Shida tu ni ile sisi tunapigwa sana vita sababu wengi wetu hawaoneshi mafanikio na waishi maisha ya ustaa zaidi, wanaishi maisha yao ya kawaida hata kama anavyo. Ndio, yeah.
Kuna dada mmoja niliwahi kuminterview akaniambia watu wa gospel song wanaimba tu kwa ajili ya kumtukuza Mungu, kwa ajili ya kumfurahisha Mungu, hawaimbe juu ya kutafuta mafanikio, na hawaimbe juu watu wa yani wakuwe wa star zaidi. Je, we unatamani ukuwe star zaidi? Unatamani upate mafanikio au?
Kwa mtazamo wangu mimi huwa sifanyi muziki, siimbagi sababu ya kwamba nije niwe tajiri siku moja, kwamba labda kama Mungu ameniandikia kwa njia hiyo. Lakini siimbagi muziki kwa kusema kwamba nije niwe tajiri. Hapana. Mungu kashanifikisha hapa nilipo, nina njia nyingi za kusema mimi niwe kuwa tajiri, nije niwe na maisha mazuri. Kwa hiyo haijalishi mimi kwanza kuhangaikia sijui naimba muziki sababu nije niwe tajiri. Hapana. Labda kama Mungu ameniandikia. Yeah. Lakini nafanya muziki sababu ya kumtukuza Mungu na kuhubiria watu kupitia nyimbo na kuwapa na kumpa Mungu shukrani.
Wow. Ai, je, nikotaka niulize, unaona watu wa yani wasanii wengi wanakuwa wanasema wanatumia vitu vya ushirikina au wanajoin Freemason au Illuminati juu wakuwe wa famous sana. Umewahi kufikiria kufanya hivyo vitu juu ukuwe famous zaidi?
Sijawahi kufikiria na huwa sifikiri na sitowahi kufikiria. Sababu Mungu amenipa uhai, hakuna hao sijui wa Freemason ndo walinipa uhai, hapana. Mungu ndo alinipa uhai mimi. Na Mungu pia kama aliniumba, manake aliniumba na kuna kitu kinaweza kikanifanya mimi kuwa vile ninavyotaka. Kama mtatembelea katika matakwa ya Mungu.
Wow. Ama juu hujapata chance ama opportunity ama mtu wa kukuongoza?
Siwezi, unajua dunia sasa hivi iko wazi sana. Haviombi hata kwenda mtu akuongozwa sasa hivi katika hivyo vitu unavyozungumzia. No. Yeah, ni vitu ambavyo utandawazi umeshakuwa mwingi, sio mpaka uoneshwe pita hapa. No. Havina umuhimu. Ni Mungu tu, kama utasimama katika njia ya Mungu utakuwa salama na utakuwa sawa na utafanya chochote unachokitaka. Sababu yeye ndo ana kila kitu.
Wow. Wow. Napenda hivyo juu unakutana watu wa gospel song wengine wametamani kwenda Freemason, wametamani kujoin, lakini ni kama vile wamekosa opportunity au ni kama vile wamekosa wa kuwaelekeza. So ningependa nitamani, kuna wasanii wengi hapa duniani wenye wanaimba ma gospel song.
Je, wewe ungetamani uwe kama vile nani au unaweza jilinganisha na nani?
Kujilinganisha siwezi kujilinganisha sababu Mungu alivyotuumba, alimuumba kila mwanadamu au kila mtu na nyota yake, kila mtu ameumbwa kivyake, japokuwa tumefanana maumbile, lakini Mungu ana siri alizoweka ndani yetu. Kwa hiyo nikisema niige fulani, niwe kama fulani, na Mungu ameniumba kwamba mimi nitakuwa zaidi ya yule, nikianza kutamani kila alichopewa mwenzangu, huenda Mungu atanishusha level.
Ni kweli.
Sitamani kuwa mtu yote kwamba nije niwe kama fulani. Sipendi kujilinganisha na mwanadamu mwenzangu kila alichokipewa, bali nataka kuhakikisha kila, nataka niamini kila alichonipa Mungu tu basi.
Wow, napenda hivyo. Unaona wengine ukiwauliza hiyo swali wanasema eti oh, natamani nikuwe kama Rose Muhando. Natamani kama nikuwe Good Luck. Natamani yani wengi wanatamani.
Ndiyo.
Oh, okay. Nilisikia kwamba uko na albamu. Ya albamu yenyewe utatoa muda si mrefu. Sijui umeitoa ama utaitoa siku ziko mbele.
Yeah, kuna EP ambayo natarajia kuitoa mwezi wa
5.
You say AP ama IP?
Ni EP.
AP si ndio album?
No, EP ni nyimbo ambazo ni mdogo wake na album.
Oh, AP ni mdogo wake ya album.
Yeah.
Album si nyimbo 12, lakini LP ni chini ya zaidi ya zile nyimbo 12.
Oh, AP ni Kiswahili au ni Kiingereza?
Nahisi ni Kiingereza hicho.
Baba, mimi niko Mganda rafiki yangu, so sometimes inakuwa ni vigumu kuelewa. Okay, ile EP yako umeandaa for how long? Muda wapata gani?
Tuseme toka mwaka jana.
Toka mwaka jana.
Ndio nilianza kui. Yeah.
Wow. Wow. Ile EP ina wimbo ngapi?
Ina nyimbo 7.
Ina nyimbo 7. Zote ni za gospel song za kumtukuza Mungu.
Yeah, zote ni kuna nyimbo za shukurani, pia kuna nyimbo za kumsifu Mungu, pia kuna nyimbo za kama maabudu ziko mle ndani, kuna nyimbo za ushauri kuhusu makanisa zipo mle. Ni mchangamano wa nyimbo mbalimbali.
Wow, congratulations. Je, hizo wimbo umeziandika we mwenyewe ama kuna watu umeshirikisha?
Yeah, kuna baadhi ambazo nimeimba mwenyewe na kuna nyimbo zingine nimeshirikisha. Nilishirikisha msanii mmoja tu ambaye nimefanya na hizo nyimbo.
Oh, ni msanii wako, ni rafiki, ni ndugu, ni kaka, ni
Kuna nyimbo nimeimba.
Yule ni msanii tena kwa upande mwingine ni kama ndugu yangu.
Ndio.
Wow, vizuri sana. Una wazazi?
Mimi yeye naye.
Je, wazazi wako wanapenda kazi ambazo unazifanya au?
Ye, wanazipenda. Si ni kazi ya Mungu na wao ndo walinifundisha kuwa katika mapenzi ya Mungu. Maana walinionyesha njia kwamba hii ndio njia ya kweli. Na ndio ninayotembelea, wanafurahia sana.
Wow. Juu kuna wazazi wengine wakisikia eti watoto wako wao wanawekewa YouTube wanafanya nini, yani kama vile hawapendi.
Ni mtazamo sasa wa kila mzazi.
Wow. Uko nao Australia?
Amna. Mimi wazazi wangu, mamangu yupo Afrika, lakini hapa nina mamangu mdogo naishi naye hapa.
Wow, vizuri vizuri sana. So umesema umesema IP AP.
Ni EP.
EP. EP umesema itatolewa mwezi huu wa 5, kama vile tarehe ngapi?
Maana EP itatoka tarehe 29 za mwezi wa 5, mwisho wa mwezi kabisa.
Mwezi wa 5, kwa sababu tuna ilifo tuambie watazamaji wa Miracle 2000 TV
Ndio.
waende wa kusapoti, waende kuchano hiyo tarehe hiyo kabisa, tutakuwa tunasubiri kwa hamu.
Ndio. Ndio.
Je, interview yetu tunamalizia hapa. Una maneno yenye unaweza ambia watazamaji wa Miracle 2000 TV?
Naweza nikawaambia kwamba nashukuru kwa muda wao ambao wanatuangalia sasa hivi, na pia waendelee kuangalia Miracle TV, kufuatilia ili wazidi kupata stori nyingi na habari nyingi za Injili za huko na huko, na pia wasisahau kusubscribe channel ya Ami Classic ili wapate kubarikiwa katika nyimbo ambazo ziko ndani yake.
Okay, wow. Na wafani wako unaweza kuwaambia nini saa hizi?
Niwaambie wasikate tamaa. Sasa hivi tumekuja na mfumo mpya kabisa. Mungu ametubariki vingi sana, na sisi tutakuwa na furaha wote akiwa nasikia Injili ambayo Mungu ameiamsha ndani yao.
Wow. Unajisikiaje kuhojiwa na Miracle 2000 TV?
Nimesikia furaha, nimefurahi sababu nahisi kuna kitu kuna ndoto ambayo nimeifikisha asilimia kama 50 imetimia, ili kuambia watu kwamba kuna ujumbe unakuja, wawe makini sana kusikiliza.
Wow. Ulisema YouTube channel yako ni gani?
Naitwa Ami Classic.
Ami Classic. Una YouTube, Instagram, TikTok na Facebook the same name?
Na Facebook wangu natumikisha jina langu la baba na la kwangu la kupewa baba na mama, na Instagram pia, lakini YouTube, lakini channel nani labda TikTok ndo natumikisha Ami Classic King na YouTube channel. Yeah. Na platform zingine zinatumikisha hiyo Ami Classic.
Okay, wow, vizuri sana. Okay. Thank you so much guys, vipenzi vya Miracle 2000 TV, tulikuwa na Ami Classic. Tafadhali uende size ukiona hii interview, uende ku YouTube usubscribe, ulike, ucomment. Ukiwa fani wa Miracle unaona comment kwa video yake ya kwanza hapo uandike Miracle Together We Can. Pia uende kwa TikTok ukasearch Ami Classic. Guys, tunataka support yenu. I know mnatupenda na sisi tunawapenda, na ndio tunawaletea update ya kila siku nikiwajulisha kwamba mwezi wa 5 tunakuja na vipindi vipya tena vizuri sana. Tunawapenda sana. Ami Classic, bye bye. I'm so happy, I'm glad to have you on this channel. Thank you.
Bye, thank you.
Karibu.